Lakini anamwambia mwanaye Esau, katafute chakula nikipendacho uniletee baba yako, tena unifanyie vile ninavyopenda mimi, nile nikubariki. Kuna wakati mwingine tunazitafuta baraka kwa nguvu. Baraka ziko kwa viongozi wenu, wazazi wenu wa kiroho. Unafanya jambo ambalo linamfurahisha au unafanya jambo ambalo ni kikwazo kila kutoapo leo. Vile ambavyo unakuwa unafanya vikwazo ndivyo ambavyo unaendelea kujiharibia mwenyewe na kupoteza baraka zako. Iko siri pale ambapo unamfurahisha kiongozi wako, iko siri, kuna baraka unakuwa nazo. Kama haujajua huyu niliye naye ni nani, yupo kwa ajili ya nini? Kwa ajili yangu, na nini Mungu amekusudia kupitia yeye, utasindikiza wenzako. Na wengi kinachoponza ni kiburi, na wengine si kiburi cha kawaida, umerogwa, umeharibikiwa maisha yako. Nimeweka mfano kwa wanajeshi, vile ambavyo wanakuwa na nidhamu katika kazi zao, vile ambavyo wanakuwa wanyenyekevu kwa viongozi wao, haijalishi ni mdogo, na ndio afande, ndio afande, ndio afande. Mfano, je, tuko hivyo sisi ndani ya kazi ya Mungu? Nimesema kuombea mapepo na mapepo kutoka, kuombea magonjwa mtu akapona magonjwa, sio tiketi inaonyesha kwamba umeiva kiroho. Wito ni zaidi ya kuombea mapepo. Ndio maana leo tumetengeneza watumishi viongozi wa madhabahu wengi wasiokuwa waadilifu, kwa sababu walifumuka na kile kibali cha watu, vile watu walivyowaona, bila madhabahu kuwapitisha. Madhabahu haijakupitisha, lakini watu wamekushangilia. Vile ambavyo unaweza ukaombea mtu ukapitisha madhabahu, mtu akaruka ruka kafurahi, ukachanganyikiwa na ile system bila kujua bado hujawa baba, bado ni mtoto mdogo. Mpaka ufike kiwango cha kuwa mtoto mdogo ndipo utumwe, nenda kafanye. Kwa wakati mwingine tumejifungia baraka sisi wenyewe, na nawaambia kila siku, maisha hayapo katika bidii zetu, maisha yako na Mungu vile anavyotaka tuishi. Ukijipatia hapo ndo umefaulu, ukijikosea unakuwa msindikizaji. Bwana Yesu asifiwe. Isaka anamwambia nitafutie chakula nikipendacho na nile moyo wangu ufurahi. Tafuta kufurahisha madhabahu.